Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani.
Nataka nifunzwe kwanza ndio nielewe Kiislamu na hatimaye sasa nisilimishwe. Lakini sasa inatakiwa nisilimishwe kabla sijaingia msikitini nielewe maana ya Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad, wassalatu wassalam ala rasulillah. Shukrani na sifa zote njema anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, na vile vile tunamtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Karibuni ndugu zetu wafuatiliaji wa chaneli yetu pendwa, channel nambari 1 ya dawa ya kulingania wasiokuwa Waislamu katika mtandao katika nchi yetu ya Kenya. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria Ibn Kaguo, na niko na mwalimu mwenza, si mgeni sana machoni penu, naye anaitwa Sheikh Yusuf Muhammad, ambaye tunasaidiana katika kulingania dini hii ya Uislamu kwa wasiokuwa Waislamu katika miji na vijiji, katika kila pembe ya Kenya hii na hata nje ya Kenya pia. Vile vile tunajitahidi kuweza kufikisha kalimat tauhid. Watukufu Waislamu na ndugu zetu ambao pia hawajapata neema ya kuwa Waislamu, karibuni kwa mara nyingine. Na leo mada tunazungumzia kuhusu udhiya ama kuchinja, kwa vile kila mmoja anajua kwamba tuko katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja, ikiwa ni tarehe 3 Dhulhijja, na vile vile ikiwa ni tarehe 13 mwezi Julai mwaka 2021.
Naam.
Tunaongea kuhusu udhiya. Kwa nini Waislamu kila mwaka wanachinja? Kila saa unakuta wakati wa sikukuu hii unakuta kila nyumba alhamdulillah kuna harufu ya nyama. Sasa watu wengi, hata ukisoma katika kitabu cha ndugu zetu wa Kristo, kuna Biblia hapa na nyingine mnaiona iko hapa pia, imetaja kuhusu dhabihu, ikiwa na maana hata katika lugha ya Kiarabu ukisikia dhabaha, kachinja.
Naam. Hiyo nayo.
Kwa hivyo tutaangalia kwa nini Waislamu wanachinja, mafundisho haya yameanza lini, ni kwa nini tuchinje? Hilo ndio swali. Na vile vile katika mada hii Sheikh Yusuf, nataka pia tuweze kufichua siri kubwa sana au propaganda ambayo imekuwa ikienezwa na mababa wa kanisa kuhusu mwana wa Ibrahimu ambaye alikusudiwa kuchinjwa ama kutolewa kafara, kama vile maandiko yanavyosema.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu alimjaribu Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam na akafaulu katika ule mtihani ambao Mwenyezi Mungu aliweza kumtahini.
Naam.
Kwa hivyo bila kupoteza muda, nafikiri hivyo ndivyo mada ilivyokaa, na tutaweza kusoma katika Qur'ani na vile vile tuweze kusoma katika Biblia.
Naam. Biblia. Naam.
Na kuchinja watu tunachinja, kuna ngamia, kuna mbuzi, kuna ng'ombe, kuna kondoo. Maana kuchinja sio kuchinja tu. Unaweza kumchinja kitimoto ama nguruwe, ule mzee anaitwa mkuu wa meza, wengine wanamuita mswaki wa papa, kondoo wa Italy.
Mkuu wa meza, mswaki wa papa, mbuzi Ulaya, majina ana majina kibao.
Kondoo wa Italy. Ana majina mengi tu, lakini anabaki kuwa nguruwe na ameharamishwa katika vitabu vyote. Tutakuja kuangalia insha Allah. Kwa hivyo Ustadh Yusuf, hii mada nakuachia wewe, ila tutakuwa tunasaidiana, mimi nitachangia, lakini mimi nataka uiendeshe wewe, kwa kuwa pia mimi nakuelewa vizuri sana.
Naam. Naam.
Wewe ni mtaalam katika masuala ya kuchanganua wana wa Ibrahimu.
Naam.
Karibu sana.
Shukrani sana ndugu yangu, mwalimu wangu, kijana wangu kwa kunikaribisha katika studio hii yetu nambari 1.
Kwanza kabisa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu ambaye ni muumbaji haumbwi, ni mshindi asiyeshindwa, ni muweza asiyewezwa, hazai wala hazaliwi, na ni mkubwa asiyeonekana. Tukimtakia rehema na amani mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, na si mwingine ni mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu zangu kiimani, karibuni sana katika mada hii, na ndugu zetu kibinadamu, na nyinyi pia tunawakaribisha, ijapo kidogo lengo haswa ni nyinyi mliyekorofisha korofisha. Leo tunayoweka mambo wazi ili ulimwengu ujue nini huwa inaendelea nyuma ya pazia. Ama kweli mada hii ni nzuri sana,
Naam.
mada ambayo imeweka wazi, isipokuwa kwa wale wasiotaka huo uwazi ndio huwa wanavuruga vuruga, wanachenga chenga, lakini sio sisi tuwe wasemaji, vitabu ndio viseme. Maana leo mpaka tunawaonyesha kwamba hiyo pepo yao iko Iraki, wanaodai ile wanaita paradise, wacha mbingu ile wanasema tunaenda paradise iko Iraki, tunaonyesha leo.
Pepo ya Wakristo. Katika nchi ya Waislamu ya Iraq.
Kwa hiyo hawana bahati leo.
Mzee leo umekuja na mapya.
Nitakuonyesha mwanangu.
Naam.
Sasa kwanza tunaanza na Qur'ani. Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho hakina shaka.
Naam.
Katika sura ya 37 aya yake ni ya 99 mpaka 102.
Naam. Sura ni ya 37 ambayo inaitwa As-Safat.
Naam,
Aya yake ni ya 99 mpaka 102.
mpaka na 2. Naam.
Tasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na Ibrahimu akasema, naondoka nchi hii na kwenda Shamu, nchi aliyoniamrisha Mola wangu, ndiye atakayeniongoza na kunitengenezea kila yangu.
Naam.
E Mola wangu, nipe mtoto awe miongoni mwa watenda mema.
Naam.
Ndipo tukampa habari njema ya kuwa atapata mtoto mpole.
Ndio.
Basi akapata, na ndiye Nabii Ismaili. Basi alipofikia makamu ya kwenda na kurudi pamoja naye, alimwambia, E mwanangu, hakika nimeona katika ndoto ya kwamba ninakuchinja, na ndoto ya mitume ni wahai, basi fikiri waonaje?
Naam.
Akasema, E baba yangu, fanya unayoamrishwa, utanikuta insha Allah miongoni mwa wanaosubiri.
Wanaosubiri. Kwanza maneno haya ni mazuri sana, maana hapa kulikuwa na mjadala baina ya baba na mama. Mwanzo tena kuna ushauri wa kuhama baina ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, akimwambia nataka uhame hapa. Kihistoria tunataka ahame kwa nini? Kwa sababu Ibrahimu akiwa mdogo alikuwa akipingana na yule mfalme alikuwa huko akiitwa Namrudha bin Kanani.
Inaitwa Nimrodi ama Namrutha bin Kanaani.
Ikawa ni mjadala mrefu tu mpaka akayavunja vunja yale masanamu, ikaonekana sasa huyu mtu ashakuwa kero, ashakuwa taabu, lazima tumuondoe hapa. Kwa hiyo kisa cha kuhama ni kisa kirefu sana. Kwa nini ahamie Shamu? Shamu sio hii ya Syria wanayoelewa sasa hivi. Palestina zamani ilikuwa ikiitwa Sham, maana ilikuwa makao makuu ya Sham. Baada ya kugawana gawana mipaka ikahamishwa kapelekwa Syria. Ndio anahamishwa pale, aletwa wapi? Palestina ambaye ni Kanaani. Sasa katika mambo hayo ndio akauliza sasa, safari hii ninayoenda hii, sina chochote mie, lakini mtoto sina. Ikawa ni malalamiko ya Nabii Ibrahimu akimwomba Mwenyezi Mungu mtoto, lakini bisha Mwenyezi Mungu anamjibu tukampa mtoto mpole. Ismaili mpole, Sheikh. Uona mbona unachinjwa alafu unasubiri. Unafikiri ni jambo la rahisi rahisi hivi? Basi alipewa mtoto mpole, utakuja kuona upole wake kivipi. Baada ya kupewa mtoto na akaambiwa mchinje, basi kulikuja mambo mengi tu katika kule kusubiri, kukaletwa mnyama mtukufu. Hebu endelea kidogo.
Naam, inaendelea kusema, basi wote wawili walipojisalimisha, Kwa Mwenyezi Mungu na akamlaza kifudifudi amchinje.
Naam. Naam. Ndio.
Pale pale tulimwita, E Ibrahimu, umekwisha sadikisha ndoto, usimchinje mwanao.
Naam.
Kwa yakini hivi ndivyo tunavyowalipa watendao mema.
Baada ya kusubiri, kwa hiyo mtoto alikuwa tayari kukubali kisu kipite juu yake. Unajua tena hukumu ya kisu ni yani sifa yake ni kukata. Ukiondoa makali haikati. Hata kama angesugua mpaka asubuhi isingekata. Na sifa ya moto pia ni kuunguza. Mungu akitoa ile sifa kuunguza, ule moto hata kama utawaka milele huwezi kukuchoma. Maanake sifa yake ni kuchoma. Ikiondolewa, basi baada ya kuletewa yule mnyama mtukufu, huyo ndiye aliyechinjwa. Kwanza hapo tunaweka akiba kidogo, turudi tuje tuangalie, kwa sababu mambo mengi yametoka kutoka kilichotangulia ndio chenye sababu hii. Wanaodai ni Isaka na wengine sisi wetu tunasema ni Ismaili, na ni kweli ni Ismaili, haipingiki. Kwa nini tuseme hivyo? Maneno haya yaliyo ndani ya Qur'ani yalinganisha na Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Mwanzo 12, kitabu ni cha Genesis
Naam.
12
Mstari wa kwanza mpaka wa 3 inasemaje?
mstari wa kwanza mpaka wa 3 inasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Naam. Ndio.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Kwanza maneno haya ni mazuri sana. Ibrahimu anaambiwa ahame yeye na familia yake, aende mpaka mahali atakapoonyeshwa.
Onyeshwa
Ndio Qur'ani imesema ni Shamu. Yaani Qur'ani inaenda moja kwa moja kwa malengo. Kwa hiyo tumeambiwa ni Shamu na Qur'ani. Sasa yeye na jamaa zake ahame, na huko kuna vitu vinne ambavyo Ibrahimu akifika katika sehemu hiyo Mwenyezi Mungu anamuahidi, bi maana ni ahadi. Kwanza atamfanya awe taifa kuu. Wasikilizaji na watazamaji, naomba muandike mahali, kama uko na kalamu na kaza, andika taifa kuu. Tutakuja kuliangalia taifa kuu lilipewa nani. Andika taifa kuu. Kisha anaambiwa nitakubariki. Andika baraka hapo. Sawa eh? Na wewe pia katika dunia nzima utaitwa. Huyo ni nabii nani?
jamaa zote watabarikiwa.
Jamaa zote watabarikiwa. Yule atakayekubariki wewe Ibrahimu, mimi Mwenyezi Mungu nitambariki. Waislamu kwa mara tano kila wanaposwali lazima kwanza wamtaje Nabii Ibrahimu kwa kumtakia amani. Waislamu hao dunia nzima.
Tena baraka ile neno wabarik ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim,
Ibrahim, unaona eh? Mara ngapi? Mara tano. Mwenyezi Mungu anasema wale watakayekubariki wewe Ibrahimu, mimi Mwenyezi Mungu nitawabariki, na wale ambao watakulani wewe Ibrahimu, mimi Mwenyezi Mungu nitawalani. Hawa ndugu zetu kibinadamu huwa wana uzushi wa kusema Nabii Ibrahimu alayhi subhanallah, wanasema, wana maneno makali, wanamzushia, wanasema
yaani wanamzushia maneno mabaya sana,
alifanya ufisadi na mfanyikazi wake, alizini.
yaani alizini. Ndio kusema fisadi, watu wanajua tu labda kala mali ya watu, kuzini.
Kwa hiyo kuzini, eti alizini
Tena sio kuzini tu, kazaa mwanaharamu,
kazaa mwana haramu, kazini na mfanyikazi wake.
yaani wakikusudia mama yetu Hajir na Nabii Ismaili, wakidai kwamba ni mwana haramu wa Nabii Ibrahim.
Ile ni baraka kama ni Naam.
Naam.
Lakini wanaombariki Nabii Ibrahimu ni Waislamu. Hapo tutoke hapo. Sasa ukija katika Mwanzo 12 mstari wa 7 mpaka wa 9.
Aya, naenda mpaka 7. Inasema Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye huko akamjengea madhabahu Bwana, akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Kisha endelea kusema, kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli.
Ndiyo.
Yaani Betheli maana yake Beitullah.
Yes.
Najua Beit katika Kiyahudi, Kiebrania ni Beit kama Kiarabu.
Yes.
Allah wanamuita El, kwa hivyo ni Beteli, yani Beitullah.
El.
Akaipiga hema yake. Alikuwa na Beteli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliita jina la Bwana. Naye Abrahamu akasafiri akazidi kwenda pande za kusini.
Pande za kusini. Kwa hiyo kila alipofika Ibrahimu sehemu alijenga tuseme kama mswala hivi, sehemu ya kuswali. Unaona eh?
Na hapa imesema madhabahu,
Madhabahu, sehemu ambayo dhabihu.
kutoa dhabihu, yani ya kumchinjia Bwana Mungu wake.
Sasa ashaanza safari ya kutoka kule ambaye unaambiwa ni kule Udu wa Iraq, nani kule Iraki. Ukianza Mwanzo 15 mstari wa kwanza mpaka 7, hapo kuna maneno mazuri.
Inasema baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi, likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Kwa mara ya pili. Naje? Ndio. Ehe.
Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto?
Ndio.
Na atakayeimiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Ndio. Yule aliyekazaliwa ndani ya nyumba ya Ibrahimu hakuwa mtoto wake. Kwa hiyo Nabii Ibrahimu alayhi salamu alikuwa na mtoto wa kupanga. Yule mtoto wa kupanga anaitwa Eliezeri.
Eliezeri.
Huyu Eliezeri alikuwa ni mtoto wa kupanga, yani akazaliwa katika jamii ile. Ibrahimu akampenda na akaona kwa uzee nilionao sina mtoto, nikiondoka duniani huyu mtoto ndiye atarithi. Mwenyezi Mungu anasema hapana, huyo hata kurithi. Endelea. Yani atake kurithi atatoka viunoni.
Inaendelea kusema hivi, fadhali tusiandike kwa mate wakati wino upo.
Naam. Soma bwana.
Inasema Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
Kwa nini? Yule atakayetaka viuno vya Ibrahimu ndio mrithi. Sasa tunahoji kwa wale ndugu zetu kibinadamu mnaotuangalia na mnaotusikiliza. Naomba kutoka Genesis mpaka Ufunuo mistari moja moja 31,113, Biblia mzima imeisha, yenye vitabu 45 na barua 21. Ulete mstari moja kwamba mtoto wa Isaka kwa Ibrahimu ni mtoto wa viuno. Nitakuonyesha si mtoto wa viuno, lakini mtoto wa viuno ni huyu 16:1 mpaka 3 Mwanzo.
16:1-3. Na ni vizuri watu wengi hawajui maana ya viuno.
Ndio tunaenda hapo sasa.
Unajua katika Qur'ani mwenyewe anasema yakhruju min baini sulubi wa tarai. Sasa
Mtoto wa viuno tunaenda hapo.
inasema hivi,
Inatolewa maana.
basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri.
Ndio. Ndio.
Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae.
Ndio.
Umwingilie mjakazi
Ndio.
wangu, labda nitapata uzao kwa yeye.
Ndio.
Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai. Sarai mke Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake.
Ndio.
Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mmewe awe mkewe.
Naam. Ndio. Mkewe. Simamia hapo kwanza. Hapo kidogo. Sara alipendekeza. Huyu nabii wa Mungu kutoa amri ya moja kwa moja muingilie, hilo ni tatizo. Tunakuja kwa viuno, maana viuno huko ndio hutoka mbegu. Ukimuingilia mkeo ama yule yote, inaweza patikana katika ndoa kuna mtoto na katika zinaa pia kuna mtoto. Lakini sasa Ibrahimu aliposikia moja kwa moja muingilie, akakwama miaka 10 Sheikh. Analifanyia kazi swala hilo. Lakini alipoambiwa kwamba sasa nimekupa awe mkeo, sasa huyu
Ya Kiingereza nasema to be his wife.
nimekupa sasa awe mkeo. Sasa baada ya kuambiwa ni mkeo, alifanyaje mzee?
Na tena hapa hajasema mpango wako wa kando, awe mkewe.
Mkeo, mkewe.
Sasa basi akamwingilia Hajiri baada ya kuwa mkewe.
Baada ya kuwa mkewe, Yaani Ile mke na mume, kile kitendo atakachofanya inaitwa kuingiliana. Akamuingilia kisha
Akamwingilia Hajiri naye akapata mimba.
ndio.
Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake.
Naam.
Yaani Sarai bosi wa ile nyumba, mke mkubwa, yani mke mkubwa.
Bosi akaanza vurugu. Akaanza vurugu.
First wife. Sarai akamwambia Abraham, ubaya ulionipata na uwe juu yako.
Ndio.
Nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, na alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake.
Naam.
Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe. Na Abrahamu akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mkononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako.
Simama kidogo. Hapa kuna mambo mawili makubwa. Sara alipoona dogo tayari ni mjamzito, akaona kama mzee ameegemea upande wa dogo dogo huku, maana ni chombo kifasha. Unaambiwa Wamisri wa zamani walikuwa weusi ti, alafu akipaka mafuta anapendeza ajabu na ule weusi. Weusi wao unafananishwa na wale wa sasa, watu wa kutoka Togo, weusi wao ni kama wale walikuwa Misri wa zamani.
Ama hapa Juba.
Hapa na weusi, alafu warefu hatari sana.
Mashallah.
Alafu sasa akaona wivu, na ile wivu wenyewe tena anatumia mabavu, anamfanyisha kesi mumewe na Mungu. Eti Mungu ahukumu kati ya mimi na wewe, nimekupa mjakazi kifuani mwako. Alipopata mimi ameona mimi si kitu. Ibrahimu kwa sababu ni nabii, akayangalia kwa roho ya ndani na jicho la tatu, sio la pili, la tatu. Akamwambia mkewe, tazama mjakazi wako ako mikononi mwako, mtendee lililo jema. Bimaana ilikuwa hakuna wema. Alianza vurugu kumkorofisha, mtendee lililo jema. Kisha alifanyaje Sara?
Inasema
Tuko sita.
hivi, Sarai akamtesa naye akakimbia kutoka mbele yake.
Mtoto wale mateso alipozidi akaona bora nikafie jangwani kuliko nyumba hii haikaliki. Nyumba sasa haikaliki. Wakati anatoroka ikawaje?
Malaika wa Bwana akamwona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa, chemichemi iliyoko katika njia kwenda Shuri. Akamwambia, Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai.
Ndiyo.
Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake.
Naam.
Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi.
Tunarudi pale Mwanzo 12:1 mpaka 3, Ibrahimu anaambiwa uwe baraka, nitakubariki na uwe taifa kuu na uzao wako nitauzidisha. Tutakuja tuangalie alipoambiwa atoke nje hesabu nyota, tunakuja hapo, ndio uzao wake ulizidishwa. Huyu mama yetu Hajira anaambiwa na Mwenyezi Mungu, uzao wako wa huyu mama nitauzidisha kiasi hautahesabika. Angalia nchi zote mahali wanaitwa hawa ndo Waarabu. Wacha hawa Israeli hapa, Waarabu Sheikh, unaweza ukawahesabu. Palestina yenyewe hii kila siku inagongwa, wanazaliwa usiku na mchana na hawapungui. Usiende taifa lingine, hiyo moja tu. Hasa ikaendelea kwamba nitauzidisha uzao wako jinsi utakuwa mkubwa. Endelea.
Naam, inaendelea kusema hivi, malaika wa Bwana akaambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmael, yaani Ismail, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako, naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu.
Ismail,
Mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele ya ndugu zake wote.
Mbele ya ndugu zake wote. Tunakuja hapo. Yaani hapo mbona pazuri?
Yani amama nas atakuwa mbele.
Yaani hawa watu najua wanasoma juu juu. Alafu hapo pundamilia walibadilishaga. Hawa jamaa walivyo wajanja wanabadilisha. Sasa hapa anaambiwa hivi, huyo mtoto jina litoka kwa Mwenyezi Mungu. Sheikh. Mungu alipoona matatizo yamezidi mpaka anasema amesikia kilio cha mateso yake. Ile nyumba ilikuwa ikaliki Sheikh. Ilikuwa balaa tupu. Yaani hapo hamna amani.
Anatoroka aone kama atapata amani. Anaambiwa kilio chako nimekisikia, na tumboni mwako una mimba, utazaa mtoto mwanamume, jina lake Ismaili. Maana yake sasa jina Ismaili, nimesikia kilio cha mateso yako.
Yaani kwa ufupi, huyu mama Hajiri amefanyiwa scan na Mwenyezi Mungu mwenyewe, akajulikaniwa kwamba ako na mtoto wa kiume, tena jina likatoka hata kabla hajazaliwa.
Na Mwenyezi Mungu Sheikh. Hajazaliwa.
Kwa hivyo huyu amechaguliwa na Mwenyezi Mungu, lakini watu kusema kwamba huyu alikuwa ni mtoto wa zinaa, hayo ni madai ya maadui wa Mwenyezi Mungu.
Unajua wale hawana sababu.
Kumbuka pia ukisoma katika kitabu hiki cha Isaya, Mwenyezi Mungu anamsema Ibrahimu kuwa alikuwa ni rafiki yake, rafiki yangu Ibrahimu Khalilullah, yaani alikuwa ni rafiki wa Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam. La.
Rafiki yako akiwa anapotea huwezi kumwacha akapotea bila kumrekebisha.
Amna.
Haiwezekani Nabii Ibrahimu ni nabii wa Mwenyezi Mungu afanye kitendo cha zinaa, Mwenyezi Mungu anyamaze, asimuonye au kumwadhibu au chochote.
Tena rafiki wa Mwenyezi
Yani lazima Mwenyezi Mungu angefanya kitendo fulani, lazima angemchukulia hatua.
Hivi wewe unasikia neno rafiki yangu? Tutakuja hapa pa rafiki.
Sasa mtu amekula ugali wake na mhogo wake, anaanza kuteuka, anasema huyu nabii alifanya zinaa, huyu mtoto ni mwanaharamu.
Alafu
Huyo mtu bila shaka atakuwa ni adui wa Mwenyezi Mungu.
Tunakuja katika urafiki. Hapo pa urafiki ndio tutakuja malizia kwa mada hii bado ndefu nzuri sana. Sasa tunaambiwa kwamba Ismaili atakuwa yani kama punda mwitu. Punda mwitu ni pundamilia. Pundamilia, zebra ana rangi hizo nyeusi na nyeupe.
Zebra,
Na dunia hii wanadamu wa rangi hizo. Wewe umemwona mwanadamu wa manjano Sheikh, ama green
yani wanasema kuna black na kuna white.
na white. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyetoka katika uzao wa Nabii Ismaili alayhi salam, ufalme wake ulipokuja ametawala weusi na weupe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio maana akapeleka maneno ya Mwenyezi Mungu yakafika Rome angali hai, yamefika mpaka hapa Ethiopia akiwa hai. Sawa eh? Huyu pundamilia kwanza ni mpole, pili alindwi, anajilinda mwenyewe Sheikh. Yaani ukimvamia mfanyie vurugu ni kumuonea na muonea. Lakini kondoo lazima umlinde sana. Maana naye ana matatizo yake kondoo. Sasa tutoke huko, hawa ndugu zake ni akina nani? Maana tumeambiwa mkono wake utakuwa juu ya watoto. Baraka Sheikh. Mali yote ile ambaye amerithishwa Nabii Ibrahimu na mwanawe haingurumi ndege, haingurumi chochote mpaka mafuta yatoke kwa Nabii Ismaili. Kwa hiyo akikugusa hivi kichwa ni baraka tupu. Sawa eh? Maana ni mpole. Sasa anaambiwa atakaa mbele ya ndugu zake wote. Hawa ndugu zake ni akina nani? Mwanzo 25:13. Tuwajue ndugu zake kwanza, ndio tuje sasa tuanze mambo ya kutafuta kuchinja. Mwanzo 25:13.
Mwanzo
13.
25:13.
Tunatafuta ndugu zake Ismaili.
Maana tumeambiwa pale atakuwa mbele ya ndugu zake wote. Inasema hivi 25:13.
Tupate kwanza watoto.
Inasema, na haya ndiyo majina ya wana wa Ismaili kwa majina yao na kwa vizazi vyao.
Ndio. Ndio.
Mzaliwa wa kwanza wa Ishmael ni Nebayothi na Kedari na Abdeli na Mibsamu na Mishma na Duma na Masa na Hadadi na Tema na Yeturi na Nafishi na Kedema.
Ndio. Ndio.
Hao ndio wana wa
Hawa ni watoto wa Ismaili, si ndugu zake. Usije ukawachanganya watu. Hawa ni watoto wa Ismaili ambao huwezi kuwaita ndugu.
Naam.
Kwa hiyo Ismaili ana ndugu zake, wa kwanza ndio huyu 21:1 Mwanzo. Tunaanza kutafuta ndugu. Nilikuwa nataka kuwaleta hapa wasije wakaleta ujanja.
21
Moja, tunatafuta kwanza wa kwanza.
ndugu za Ismaili 21 ngapi?
Moja. Anzia moja.
Inasema Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Ndio. Safi.
Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu.
Ndio. Ehe. Ndio.
Ibrahimu akamwita jina lake Ishaka.
Mhm.
Yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia Ibrahimu akamtahiri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Inasema akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia.
Mhm. Mhm.
Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8 kama Mungu alivyomwamuru.
Mhm. Ndio. Sasa mtoto wa kwanza, ndugu ya kwanza Ibrahimu ya mtu anaitwa Ismaili ni Ishaq. Huyo ni wa kwanza. Sawa eh? Sasa enda hapo hapo Mwanzo sasa
Naam.
25 anzia 1.
Inasema Ibrahimu alioa mke mwingine jina lake akiitwa Ketura, akamzalia Zimrani na Yokshani na Midani na Midiani na Ishbaki na Sua.
Mhm. Ndio. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hao ni watoto 6 kwa bibi watatu wa Ibrahimu.
Ketura.
Ketura amezaa watoto 6. Sara amezaa mtoto moja. Hajiri amezaa mtoto moja. Ndugu za Ismaili ni wako 7. Wako 7 wa Biblia.
Kwa mujibu wa Biblia.
Kwa hiyo Ismaili akiwa mbele ni bosi. Hawa ndio ndugu zake wako nyuma, lazima wapokee amri wa nani? Kwa kiongozi wao. Sawa, ni ndugu zake. Sasa turudi katika ukorofi wa kumtoa sadaka. 21:8, hapo ndio shida ilianza.
21
8 Mwanzo
28 1 21 8.
21:8.
Ehe. Inasema hivi, mtoto akakua, akaachishwa kunyonya.
Ndio. Mhm. Ndio.
Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya.
Mhm. Ndio.
Sara akamuona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka.
Naam. Sasa hapa tuhoji, ndugu zangu watazamaji na wanaotusikiliza, hapa ndio ukorofi uliofanywa, na hapa tunaweza kusema kama ni ule ufisadi wa maandiko, kwa sababu kitabu kinasema alipoachishwa kunyonya, bi maana miaka 2,
Kawaida mtoto anaachishwa kunyonya akiwa na miaka 2, isipokuwa kuna wamama wengine, unajua kuna wamama wengine
ndiyo kulingana na sheria ya Mwenyezi Mungu. Wananyonya mpaka miaka 4 Sheikh. Wamama wengine
mtoto akiwa na miezi 3
mitatu ashapewa maziwa ya ng'ombe. Hilo nalo swala lingine zito.
anaanza kupewa avocado,
Avocado kwa wingi.
ati hataki maziwa yalale.
Sasa tunaambiwa kwamba hapa eti mtoto alipoachishwa kunyonya, Ibrahimu alifanya karamu.
Naam.
Kisha Sara amekaa pembeni akaona mtoto Ismaili ambaye tukija kibiblia alikuwa na miaka 13.
Naam.
Eti anafanya dhihaka na mtoto wa miaka 2. Huo mchezo walikuwa wanacheza, dhihaka ni mchezo. Walikuwa wanacheza mchezo gani wa mtu wa miaka 13 na mtu wa miaka 2? Hiyo kwanza ni kosa. Kisha wakasahau hawa waandishi wa kitabu hichi wakasahau Mwanzo 21:14.
21:14 maandiko yanasema Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba.
Ndio tunawafichulia siri. Ndio. Beersheba. Naam.
Sio ile ya Mombasa.
Wasije wakasema iko Mombasa.
Kuna Beersheba pale ukienda Kisauni huko. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja.
Ndio. Naam.
Na huyu kijana ako na miaka ngapi?
13. Eti analazwa.
13.
Linakuja tena
Huyu si mtoto wa form 1 huyu, anaingia form 1.
mtoto wa miaka 13 ni form 1 Sheikh. Hey, ni form 1.
Mtu anabeba box anaenda shule.
Hata analazwa.
Akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimuone kijana akifa.
Ndio.
Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia.
Hapo sasa mtoto analia kwa kusugua sugua miguu chini kwa sababu ya kiu alichonacho na pengine na ule upweke aliachwa na mama. Yaani mtoto wa miaka 13 hawezi kusimama, Anagaragara chini analia mpaka mama aje. Wewe ni hapo kuna alafu sasa sikia Mwenyezi Mungu anasemaje hapo hapo.
Kwa mujibu wa maandiko ya Biblia.
Kwa majibu ya mwandiko anasemaje Mwenyezi Mungu?
Aya. Inaendelea kusema, imefika ngapi? Ilikuwa ni 21.
14. Endelea.
Tumefika sasa hapa naenda 17. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko.
Ndio.
Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa.
Sasa mtoto ainuliwe, ashikwe mikononi. Mtoto wa miaka 13 anainuliwa, alafu anashikwa mikononi, anyoshe maji, maana kiu kinzidi. Maana pale aliposugua sugua miguu kukatibuka kisima ambacho kinaitwa maji ya Zamzam mpaka leo. Sasa huyu mtoto wa miaka 13, ndugu zangu watazamaji, hapo naona mfikirie nyinyi, alafu mtatoa jawabu baadaye, kwa sababu mtoto wa miaka 13 anaenda shule huku kwetu, sijui huko nchi zingine, hapa kwetu anabeba sanduku lake, ndio huyo form 1. Ati anashikwa anyoshe maji na analia, hawezi kujitoa mahali yako. Kwa hiyo inaonekana kulingana na kitabu
Ukienda primary school kuna watoto ambao wako kwenye kikundi cha scouts na ni wadogo kuliko miaka 13, lakini mpaka wanaenda challenge, wanaenda hike milimani, wanaenda mpaka wiki katika mazingara ambayo ni magumu kuweza yani waonekane kana kwamba wanaweza kujimudu.
Bwana wanaenda wanaenda wanakaa huko hata wiki magumu kujimudu baadaye.
Sasa huyu naye hapa kidogo
Hapa kidogo hapa ndio kuna sasa tunaambiwa inaonekana kimaandiko, si fikra. Kwa hiyo Ibrahimu hata mtoto huyu ambaye anaitwa Ismaili alitoka nyumbani hata kabla nani hajazaliwa.
kabla ya Ismail, ya Isaka.
Kabisa. Sasa Qur'ani imetuambia alipokuwa na umri wa kwenda na kurudi. Bi maana mtoto anaweza kumtuma dukani kaja mwenyewe.
Na nenda kaniletee sukari. Kwa hivyo anaweza kwenda na kurudi. Alafu inaweza kuwa ni kwenda hapa hata town, anaweza chukua matatu akaenda na akarudi, anaweza jipeleka shule akarudi bila kupotea, yani mwenye ufahamu.
Hata taona hata kuchunga mbuzi. Naam. Mtoto mpaka anahoji. Anahoji mzee.
Sasa Sheikh, mimi nataka turudi pale sana sana tuangalie hapa kwa nini Waislamu tunachinja, maana sikukuu inakuja na vile vile watazamaji wetu wasije wakasahau pia tunangoja mbuzi,
Sasa tunakuja hapo sasa. Tunakuja hapo sasa. Mbuzi. Mbuzi ndio muhimu.
tusije tukatoa mada tukaishia tu kwenye mada, lakini tukasahau kwamba pia maeneo haya na mengineo pia sisi kama Straight Path tuna kila mwaka huwa tunafanya kuchinja kwa ajili ya kuna watu special, kwanza ikiwa ni Waislamu wapya na vile vile Waislamu wasiojiweza, na vile vile kuna mayatima ambao pia mmekuwa mkiwaona kwenye channel yetu ambao pia huwa tunaenda kuangalia.
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Tuna kuangalia.
Maana sisi kama Straight Path Association tunafanya dawa, sio kuongea tu kwenye microphone, lakini ni pia kufikisha, kwenda kutembea na kuongea nao moja kwa moja na kufanya mambo kama hayo.
Ndio.
Kwa hivyo tunaendelea.
Sasa kwa nini tuchinje?
Kwa nini tunachinja?
Sisi tunachinja sasa, si tuko mwezi wa Hija huu, si ndio wenyewe huu 12:5 ni Kumbukumbu la Taurati, ndio hija hiyo.
Ndio 12:5 Kumbukumbu la Taurati. Naam. Na tumekwisha kuona kule Nabii Ibrahimu alitakiwa kumchinja Ismaili, ila ndugu zetu wanasema Isaka.
Ismaili, si unasema ni Ismaili, wao wapingi vile wasema tunataka ushahidi wa maandiko.
Tutarudi hapo kuweza kuja kuangalia kwa nini awe kwamba ni Isaka sio Ismaili. Kwa nini Waislamu wanasema ni Ismaili na hawa wengine waseme ni Isaka?
Ismaili.
Lakini bila shaka hapa kuna siasa kwa ajili wanajua kwamba ukisema ni Ismaili utamkubali Mtume Muhammad na utakubali na Uislamu kwa fikra yao.
Sallallahu alaihi wasallam. Ukristo unakufa.
Kwa fikra yao.
Ukristo unakufa.
Sisi Waislamu hatuna tatizo na Nabii Isaka, tunamkubali.
Sana tu.
Tunamkubali, ni nabii wa Mwenyezi Mungu, mtoto wa Nabii Ibrahim.
Naam.
Lakini hawa wengine nao wanamkubali Isaka kwa sababu wanajua kutokana na Isaka Katika kizazi chake amepatikana Yesu.
Ehe. Yesu.
Kwa hivyo wanafikiri Yesu ni Mkristo, kwa hivyo Isaka ni Mkristo.
Ehe. Ehe.
Sijui unanielewa?
Lakini Ismaili
Ismaili kwa sababu Mtume Muhammad anafundisha Uislamu vile wanavyofikiria wao,
Kwa hiyo Ismaili pia alikuwa ni Muislamu.
ni Muislamu, kwa hivyo hawataki Ismaili.
Hawataki hiyo. Kwa hiyo kuna hoja nzima hapa.
Vita viko hapo, sio kwamba nini wala nini.
Vita sio kitu kingine, vita ni hiyo tu. Kama wangethibitisha Ismaili alikuwa Mkristo kama vile wanavyofikiria wao, wangekubali.
Sisi tunakubali wote kwa sababu hata huyo Isaka huyo ni Muislamu.
Naam. 5.
12:5 inasema hivi, Kumbukumbu ama ukipenda Deuteronomy.
Naam.
Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, yaani kibla
Kibla hiyo. Kwanza lazima Mungu achague, sio unajichagulia wewe. Mungu achague. Maana ni makao yake. Sasa unaambiwa uelekeze uso wako huko.
huko.
Kisha
Kisha uende huko. Kisha uende huko, pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari.
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Sadaka za hiari hapo kuna kuchinja. Tukitemuka chini kuna na kuchinja.
Ndo maana hapa ukisikia na dhabihu, dhabihu ni kuchinja, dhabihu zenu. Sasa ndo maana Waislamu wakielekea kule Maka pia wanaenda huko, kama maandiko yanavyosema, pahali atakapachagua Bwana Mungu wenu apaweke jina lake, kwa kuwa ni makao yake.
Ndio. Ndio.
Unajua kuna watu wengine nafikiri Mungu anakaa eti kwenye Alkaba pale ndani, ati ndo anaishi hapo.
Hiyo ni fikra ambayo haipo.
Ni fikra ambayo haipo kabisa. Watu lazima tuweze kuelewa maandiko. Kwa hivyo tunaambiwa twende huko, na tukienda huko pia kuna kutoa nini?
Ndio.
Maandiko yanasema na uende huko, pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa.
Ndio.
Yaani ukisikia kuteketezwa si ni mnyama?
Huwezi chukua manguo kayateketeza bwana.
Hapana bwana, ama takataka. Na dhabihu zenu, yani ile nyama pia kwa ajili ya kugawa.
Ndio.
Na zaka tena, sasa hii ndo wakati wa kutoa zaka mzuri sana. Tunafunga mwaka, kila Muislamu ajiangalie
Kabisa. Zaka bwana.
zaka. Unajua watu tunaongea, maimamu sana sana wanaongea kuhusu swala msikitini, mambo ya hukumu, nini, nguzo za swala nini, lakini si wengi huzungumzia zaka.
Zaka bwana, zaka muhimu.
Vile vile kulivyokuwa, unaona kuna matariku swala katika Uislamu. Kuna watu wamebaki, yeye ni Yusuf, ni Ramadhani, lakini swala
Yusufu, Abdala, Saidi, Ramadhani, au zile kwa swala hiyo ni yenu.
hiyo ni yenu. Sasa hivyo hivyo kuna Waislamu wenye mali, lakini nao pia ni matariku zaka.
Hawatoi.
Wameiacha zaka.
Yaani sio moja ya ibada.
Yaani anapiga mahesabu yake, anaona nikishatoa hii basi mimi nimefilisika.
Tena naambia wale wenye kufanya mahesabu, hebu niangalieni hiyo mali ni kiasi gani nataka kutoa zaka. Anafanyiwa hesabu alafu anaambiwa osi ile unataka kupeana kwa Mungu ni nyingi kuliko ile atakayebaki. Anasema basi nitatoa miaka ingine ijayo inshallah. Ndo atoi tena. Sasa twende katika 16 14.
16
14 ama 14 16. Idi
ni 16
13 anzia hapo. Alafu ndio usikie sasa kuna kuchinja. Kwa nini tunachinja?
naam. Inasema hivi 16:14.
Anzia 13.
Inasema fanya idi ya vibanda siku 7, utakapokwisha kuyakusanya yatokayo katika sakafu yako ya nafaka na katika kinu chako cha divai.
Hapo kuna bidhaa fulani. Hebu enda 14 moja kwa moja, maana ndio itamu.
16:14 inasema hivi, kitabu ni cha Kumbukumbu la Taurati.
Ndio.
Nawe utafurahi katika idi yako, wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa.
Ndio. Ndio.
Inaendelea kusema hivi,
Naam.
na mumewe walio ndani ya malango yako.
Ndio. Tunafurahia Idi.
Katika Idi hii ni kufurahi.
Inasema nao siku ya Idi ni ya kufurahia.
Unaona eh? Maana pale tulipotoka kuna kiporo tumewacha ile 12:5 hapo mwisho, nawe utachinja mbele za Bwana.
Tena inasema mlete na wazao wa kwanza, the firstborn.
Ehe. Ndio hapo hapo.
Na ndio maana kuna mzee mmoja niliongea naye, kiongozi wa kanisa la Wakorino.
Naam.
Tulikuwa tunajadiliana tu mimi na yeye kuhusiana na nani aliyekusudiwa kutolewa sadaka.
Naam, sadaka. Ehe.
Akasema kwa kweli sisi Wakristo tunapindua maandiko hapo, lakini mimi ninavyojua namuogopa Mwenyezi Mungu, kilichokuwa kinatolewa ni firstborn.
Naam.
Kwa hivyo kila mtoto wa kwanza anakuwa ni mtawa kwa Bwana, na aliyekuwa mzaliwa wa kwanza wa Ibrahimu ni Ismaili, sio Isaka.
Yes. Naam. Ehe.
Kwa hivyo aliyekusudiwa kutolewa sio Isaka. Hapo kuna maneno yalibadilishwa
Ile badilishwa kwa sababu sasa ni kile ulichokitaja wewe. Hapa kuna Ukristo na kuna Uislamu.
na Uislamu.
Kwa sababu kwanza wamemfanya Ibrahimu kuwa Mkristo, pili wakamfanya mtoto wake Isaka ni pia ni Mkristo. Unaona eh?
Naam.
Lakini hebu angalia pale katika hiyo 16 12:5 hapo chini kidogo kuna mahali pana kuchinja chinja.
12:5. Kwa hivyo kwa ufupi, Waislamu tunachinja kujikumbusha kitendo alichokifanya Nabii Ibrahim pale alipoambiwa mchinje mwanao, alafu Mwenyezi Mungu akamkomboa yule mwanawe kwa mnyama mtukufu.
Yale afanya ndio. Mtu kwa hiyo hatu
Tumekusha kusoma katika Qur'an.
tutakuja kusoma hapo
Tushasoma
kuchinja bado.
pale ambapo aliambiwa naona nikikuchinja, na Qur'an ikasema akamkomboa kwa mnyama mtukufu.
Ehe. Ndio sasa hao wanyama tutawataja.
Inshallah. Inaendelea kusema 12. Sasa tuko katika mstari wa ngapi? Tuanzie 6 pale tukielekea. Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka za kuinuliwa mikono.
Naam. Ndio.
Tena hii kuinuliwa mikono, unajua Waislamu wanapokwenda hija pia nao wanainua mikono wakipiga dua za maana, wakisema labbaik Allahumma labbaik.
Ehe. Ehe. Zamana na beki. Sasa huko kwenda huko.
Sasa inaendelea hivi, na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo, na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu, ninyi na wa nyumbani mwenu, aliyokubariki Bwana Mungu wako.
Naam. Ehe. Ehe. Ndio.
Unaona?
Kwa hiyo sasa hawa ng'ombe na mbuzi ni kufurahi, si ndo kuchinja kule.
Tena ni kufurahi kabisa, mule kwa furaha.
Kwa hiyo tukija katika Surati Hajj 22 nafikiri ni 27, hebu angalia hapo.
Haji 22
27. Wala lao bavu bavu.
22 27, kitabu ni cha Qur'ani.
Naam.
Inasema na tukamwambia utangaze kwa watu habari ya hija, watakujia wengine kwa miguu na wengine juu ya kila mnyama aliyekonda, kwa machofu, yani uchovu ya njiani, wakija kutoka katika kila njia ya mbali, ili washuhudie manufaa yao na ili wakithirishe kulitaja jina la Mwenyezi Mungu katika siku zinazojulikana fadhila zake juu ya yale aliyowaruzuku.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Nao ni wanyama wenye miguu minne, na kuleni katika wanyama hao na mlisheni mwenye shida aliyefakiri.
Ndio. Ndio.
Kisha wajisafishe taka zao na watimize nadhiri zao.
Ndio.
Kumbuka pale katika Biblia tulisikia na nadhiri zao, imetajwa nadhiri.
Ehe. Iko. Ndio.
Sasa pia hapa katika Qur'ani vile vile tunaambiwa watimize nadhiri zao na waizunguke nyumba ya kale, nyumba kongwe ya Al-Kaaba.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hapo sasa pale maandiko yalisema na mwende kule na mwende peleke sadaka zenu na nadhiri zenu.
Naam.
Nafikiri Qur'ani vile vile inakubaliana jambo hilo.
Kabisa.
Inaendelea kusema namna hivi iwe na hivi iwe na anayevitukuza vitu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu, basi kufanya hivyo ni kheri yake mwenyewe mbele ya Mola wake.
Naam.
Na mumehalalishiwa wanyama isipokuwa wale mnaosomewa hukumu katika Qur'ani kuwa wasiliwe.
Ndio.
Basi jiepusheni na uchafu wa masanamu na jiepusheni na usemi wa uongo.
Naam. 35 hapo ipo. Walalao bavu, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo.
Tunaendelea katika 36 sasa.
Naam. Ndio.
Tuende moja kwa moja mpaka 36 inasema
Naam.
aya, wacha tusome 35.
Ndio.
Ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hutetemeka, na wanaovumilia juu ya yale yanayowasibu, na wanasimamisha sala, na katika yale tuliyowapa wanatoa, na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo wa sadaka tumekufanyeni kuwa katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Naam.
Na hao mnayo kheri nyingi, basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yao. Wasimamapo safu safu mnawachinja, na waangukapo ubavu kuleni katika hao, na mlishe mafakiri wanaoomba na wanaorondea rondea bila ya kuomba.
Naam. Maana
Namna hivi tumewatiisha kwa ajili yenu ili mpate kushukuru.
yani unajua ngamia akiungwa vizuri shekhe, ana
Kuna ile nyama, sijui kama umekula nyama anaitwa nyirinyiri.
sana inawekwa hata inaweza kata miaka 5 shekhe, kwa mkebe imejazwa mafuta.
Mzee si utaharibikiwa na tumbo.
Yale mafuta yaharibiki kitu. Kazi yako tena hamna kupasha, ukipasha moto inaharibika.
Nataka kuniambia
Unatoaga hiyo baridi baridi hivyo tu shekhe.
na
Alafu na chai.
mzee,
Alafu na chai mwanangu.
najua kuna ndugu zetu wa Somali watacomment hapo kama unasema kweli, watasema kama umeboronga.
Afadhali wa comment. Manake ile kila asubuhi unawekewa sahani shekhe.
Naam.
Ina manufaa makubwa ile nyama ile inaitwa nyirinyiri.
Sasa kwenye nimalize katika aya ya 37.
Sasa hapa tumepata.
Hii ni Suratul Hajj.
Ndio.
Nyama zao wanyama hao wanaochinjwa hazimfikii Mwenyezi Mungu wala damu zao.
Naam.
Mwenyezi Mungu hana njaa vile watu wengine wanafikiria eti kuna watu wengine wanaamini eti Mungu wao alikuwa na njaa siku moja
Tena na shida hiyo. Bwana
akapewa kipande cha samaki na mkate na mkate wa kuokwa.
cha samaki kamla hivi hivi. Sasa kila samaki waishe baharini, mwisho mimbuzi zitaishi.
Lakini inamfikia kwake Mwenyezi Mungu taa, yani ule utiifu, utawa, taa yenu.
Utiifu.
Namna hivi tumewatiisha kwenu ili mumtukuze Mwenyezi Mungu kwa sababu ya huku kukuongozeni, na wape habari njema wafanyao mema.
Mema. Sasa katika kwenda huko sasa. Hapa mwanzo Kumbukumbu la Torati imetuambia uende huko. Sasa Isaya anasemaje katika Isaya 2:2? Tunaenda wapi?
2:2. Kwa hivyo hapo imekuwa ni mambo ya hija pamoja na kuchinja. Tunagusagusa mambo ya hija na kuchinja.
Na kuchinja.
Tutarudia kwenye Qur'an bado
Sio kuchinja kuku,
kuchinja mnyama.
mnyama miguu minne.
Na pia tunashukuru ndugu zetu wale ambao wameweza kutabaruku kununua mbuzi, na tunasubiri bado.
Naam.
Maana hapa kama tulivyosema, ili eneo nzima hakuna msikiti mwingine isipokuwa msikiti huu wa Mukurweini hapa.
Maana likifanyika hilo jambo
Kwa hivyo hili jambo itakuwa ni Idi ya kwanza ya kuchinja.
na inaweza kuwa ni athari kubwa.
Hivyo Wakristo mpaka barabarani kule wanasema mshafungua msikiti wenu, maana mtwaliki.
Mmoja tualika.
Kwa hivyo inshallah tunataka hii sikukuu inshallah ikijaliwa.
Siku ya Idi walitabaruku tu ile Idi ya nini Sheikh, walitabaruku tu kidogo.
Na wamefurahi sana.
Walifurahi sana.
Kila kona ya mji hapa watu wana sifa ya msikitini kulichinjwa.
Kulichinjwa.
Kwa hivyo inshallah sasa hii ni ya kuchinja. Kwa hivyo ndugu zangu pia Waislamu, sahau kuwakumbusha.
Naam. Manake wallahi hii ndo Idi nzuri, Idi kubwa, na unaambiwa utoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zile mimbuzi tukiwachinja hapo ukagawia hata hao, ukawapa maskini, ukawapa kila mtu hapa akafurahia, walai tutakuwa wataanza kuja tu wenyewe tena Sheikh.
Naam, ni kweli. Maana pia hapa ukiangalia kwenye hii simu hapa kuna message ya M-Pesa kwa ajili ya kununua mbuzi.
Isaya 2:2. Naam.
Mwenyezi Mungu alipe wale ambao wameweza kutabaruku. Isaya 2:2 inasema hivi, Idi ya kuchinja. Waislamu tunachinja tena tunafurahi vile maandiko yanavyosema siku ya Idi. Inasema, na itakuwa katika siku za mwisho Siku za mwisho.
Za mwisho.
Na hata leo ukiambia watu mpaka kuna makanisa yanaitwa end times. Yaani siku hizi ambazo tuko nazo akhir zaman ni siku za mwisho.
Naam. Naam.
Mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima.
Naam. Ndio.
Mlima wa nyumba ya Bwana
Sasa ukija katika mlima wa nyumba ya Bwana, milima ni mitatu. Kuna Sinai, kuna Parani na kuna Seiri. Unaozungumziwa hapa shekhe ni mlima wa Parani.
inaitwa Arafa.
Ndio uko juu. Ndio iko juu.
Arafa kule ambako Waislamu wanasimama, wanakwenda kusimama katika, wanakwenda katika ibada ya hija, kuna kisimamo cha Arafa ili tuamkie Idi.
Naam. Naam. Ndio. Idi. Sasa sikiza sasa.
Yaani sasa mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa
Ndio. Mataifa yote.
yote watauendea makundi makundi.
Makundi, kundi.
Kinachoendewa hapa ni nini?
Ni huo mlima.
Mlima. Kwa hivyo ukiangalia Arafa ya nyumba ya Bwana, ukiwa mbali uangalia Waislamu, sisi tunaona kwenye magazeti na TV.
Wa nyumba ya nani? Ya Bwana. Bwana, hatuja inshallah
Mzee usije ukatudanganya hapa umeenda huko.
sijaenda, lakini naomba Allah aniwezeshe inshallah kabla sijaenda mbele zake niende.
Inshallah. Watu naona kwenye TV Waislamu wamesimama Arafa huko, wameinua mikono.
Kwa TV mara kwa gazeti.
Mlima umependeza, wamevaa mavazi meupe.
Meupe.
Sasa hapo ndipo tunaambiwa nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo.
Kwa Bwana.
Na ndo pale katika ile Kumbukumbu 12:5 tunaambiwa apaweke jina lake kwa kuwa ni makao yake.
Yake
Na hapa wanasema nyumba ya nani?
ya Bwana,
Na ile nyumba ambayo ni Al-Kaaba tunaambiwa ni nyumba ya nani?
ya Bwana. Sasa hapa huoni hoja tosha. Makundi makundi, kundi litoke Kenya, Tanzania, Uganda, dunia nzima, mataifa yote.
Mataifa, mataifa, hata wazungu, hata Wayahudi pia wale Waislamu wanaenda. Sasa naam,
Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tuko tunazungumzia ndugu zangu mnaotusikiliza. Hii mada ni ndefu sana, kuna mambo ya kurithi, kuna mambo mengi. Yaani tumefanya tu
yaani siku ya kwanza inakuwa ni tunagusagusa.
kuwaonjesha. Tunagusagusa. Kwa hiyo
Kwa hivyo hapo tumeweza kuona kwamba aliyekusudiwa kutolewa kafara ama sadaka ni Nabii Ismail, kwa kuwa kimaandiko, maana maandiko ni mengi ambayo hatukuweza kuyasoma.
Nabii Ismail
Biblia inasema aliambiwa mwanawe wa pekee, na kwa kipindi cha miaka 13 Nabii Ibrahim kwa mujibu wa Biblia alikuwa hana mtoto mwingine isipokuwa Ismaili.
wa pekee, naam, mwingine isipokuwa Ismail. Mpaka ile ahadi ya kutahiri akaambiwa atahiri yeye pamoja na mwanawe.
Ismaili.
Hapo Isaka hata hayupo.
Miaka 13 baadaye Ismaili anajulikana kwamba yule mtoto wa nani?
Ndio
Wa Ibrahimu.
Ibrahimu.
Ibrahimu akiuliza yule, mwanangu yule. Kwa hivyo mtoto pekee wa Nabii Ibrahimu alikuwa ni Ismaili.
Ndio.
Isipokuwa sasa Ishaka alipozaliwa akawa ni second born. Huwezi kusema ukiwa na watoto wawili kuna mmoja wa pekee.
Matendi hata huyo mwingine sasa
Na Mwenyezi Mungu hawezi kuwa dhalim. Kila siku mimi nasema Mwenyezi Mungu hadhulumu nafsi.
Ata
Ismaili ana haki ya kuwa first born.
tena.
Isipokuwa hawa ndugu zetu wa Kristo wanapenda sana mambo ya kubadilisha na kuficha ile haki.
Naam.
Kwa nini nasema hivi? Ukiangalia katika kisa cha Yakobo na ndugu yake Esau, kulifanyika ufisadi ambaye alikuwa ni firstborn.
Naam. Ndio. Kulifanyika ujanja tena mkubwa tu,
Ilifanyika ufisadi.
ni Esau.
Esau alienda kuwinda mawindo. Mamake Yakobo, Biblia inasema akamwambia, akafanya njama ya kubadilisha, Yaani wakafanya kumlaghai mzee.
Akafanya jama tena ule mzee, kwa sababu ilikuwa aoni, yani mzee alizeka Isaka, huyu Isaka ambaye wanasema ati ndio alitolewa sadaka, alidanganywa shekh.
Mzee yupi? Huyu mzee Isaka huyu. Huyu Isaka alidanganywa na
Kwa nini? Hey, haki ya Mungu hatari sana. Yaani mzee amemwita mwanao ya kwanza Esau, anamwambia mwanangu, hebu nitafutie mnyama mwororo niletee, nataka kukubariki.
Esau, maana alikuwa ni mwindaji.
Muwindaji. Yeye anataka mahali atatumia nguvu kumpata yule mnyama. Mama akasikia story inaendelea huko baina ya baba na mwanawe, akamwambia mwanangu, anamwambia Yakobo sasa. Wanasema Yakobo ilikuwa kama yani Mkaa jikoni karibu na mama saa zote. Akamwambia, mwanangu, naona baba yako anataka kubariki Esau, na mimi ubaraka huo nataka wewe upate, nitubadilishe.
Ni Esau. Tubadilishe, tupindue yani.
Mtoto akamwambia, mama, wewe unajua vizuri kabisa baba anamjua Esau na ananijua mimi. Esau ana nywele nyingi mikononi mwake, tena mimi Yakobo ananijua kwa sauti.
Malaika nywele nywele yani.
Mama akamwambia, kazi niachie mimi, chinja kondoo haraka haraka.
Naam.
Alafu kondoo akachinjwa, akatengenezwa na akashonewa
Manyoya ya kondoo
mikono ya kubandika ya kuvaliwa hivi.
hii inaitwa kulaghai, yani kufeki.
Mzee mwenyewe alitia shaka.
Na Wakristo, hakuna Mkristo huongea kuhusu hilo.
Awangi sasa alipoletewa ile tayari nyama imechomwa, Sheikh, nyama choma, anauliza, ai, kwani leo amepatikana haraka aje? Maana swala kumkimbiza msituni mpaka umshike Sheikh, sio mchezo.
Ndio.
Mzee anahoji, imekuwaje amepatikana haraka hivi?
Tena anauliza katika kipindi kijacho inshallah, mpenzi mtazamaji, tutakuja kuwasomeeni history.
Naam. Hii story.
Utaniita story.
Ni yani ni story.
Ni story, na ukisikiliza utapata faida nyingi sana, kwa sababu utakuja kuona jinsi gani ndugu zetu wa Kristo hawapendi kuzungumzia ulaghai katika Biblia, mambo ambayo yalikuja kubadilishwa mpaka leo, imani ambayo ni imani potofu imepandikizwa katika nyoyo za watu.
Tutakuja. Tutakuja. Ya kuundwa.
Ile ya uhalali. Kwa nini Esau? Esau ni nani? Esau katika lugha ya Kilatini ndio ile utakuja kukuta pia wanamuita Isa.
Naam.
Esau, Isa.
Naam. But
Na ndio pale wanakataa mpaka jina Isa. Ulimwona askofu hapa akikataa, kwa sababu alianza kukataliwa tangu zamani.
akikataa kabisa. Tangu zamani Uisa alikataa kusema hapa ulaghai ni mkubwa tu sana.
Isa, Esau. Kwa hivyo
Lakini ndugu zangu watazamaji, hiyo ilikuwa ni kionjo kidogo ili usikose ama naam kuchinja
lakini kabla hatujamaliza nataka nirudie pale tena 37 99, maana sio vibaya, maana ndio ilikuwa lengo letu hapo Waislamu kuchinja.
lengo letu. Naam.
Inasema, narudia tena, Bismillahir Rahmanir Rahim. Na Ibrahimu akasema, naondoka nchi hii na kwenda Shamu, nchi aliyoniamrisha Mola wangu, ndiye atakayeniongoza na kunitengenezea kila yangu.
Ndio.
Mia inasema, e Mola wangu, nipe mtoto awe miongoni mwa watenda mema.
Ndio.
Ndipo tukampa habari njema ya kuwa atapata mtoto mpole. Basi akapata, naye ndiye Nabii Ismaili.
Naam.
Basi alipofikia makamu ya kwenda na kurudi pamoja naye, alimwambia, e mwanangu, hakika nimeona katika ndoto ya kwamba nina kuchinja. Wakristo nao wanasema ati aliyechinjwa ni Yesu. Utakuja kuyasikia.
Sahi Yesu
Aliyechinjwa ni nani? Sasa Yesu alichinjwa au tena mara amesulubiwa, mara sijui alichomwa.
mara choma mkuki, yani balaa kwa zote
Na ndoto ya mitume ni wahai. Basi fikiri waonaji. Akasema, e baba yangu, maneno ya nani? Ya Ismaili sasa.
ya Ismaili sasa
E baba yangu, fanya unayoamrishwa, utanikuta insha Allah miongoni mwa wanaosubiri.
miongoni mwa
Basi wote walipojisalimisha, yani kujisalimisha ikiwa na maana wamesilimu, wamesalimu amri mbele ya Mwenyezi Mungu.
Naam, naam, naam.
Amri ya Mwenyezi Mungu ikija hawana pingamizi, ni sami'na wa atwana, yani wanakubali, tumesikia na tunatenda. Hii ndio tabia ya Kiislamu ya Waislamu. Sio unasikia unaasi, ni kusikia na kutii.
Sio
Kwa hivyo hapa tunaambiwa walipojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu na akamlaza kifudifudi amchinje.
Naam, kifudifudi amchinje.
Amemlaza kifudifudi. Sikiliza kilitokea nini? Katika aya ya 104 inasema pale pale tulimwita. Mwenyezi Mungu anasema pale pale tulimwita, ewe Ibrahimu, umekwisha sadikisha ndoto, usimchinje mwanao. Kwa yakini hivi ndivyo tunavyowalipa watendao mema. Bila shaka jambo hili ni jaribio lililo dhahiri, mtihani ulio dhahiri. Basi 107 inasema basi tukamkomboa kwa mnyama wa kuchinjwa mtukufu.
Basi tukufu,
Kwa hivyo kwa ajili ya ule mnyama mtukufu, hicho kitendo kitukufu cha Nabii Ibrahim kuweza kumchinja ule mnyama, sisi Waislamu pia tunaendelea na ibada hiyo, yaani ni suna ya mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye Nabii Ibrahimu.
ibada hiyo tukufu Nabii Ibrahimu.
108 inasema na tukamwachia sifa nzuri kwa watu wote waliokuja baadaye. 109 inasema amani kwa Ibrahimu. Hivi ndivyo tunavyowalipa watendao mema. Bila shaka yeye alikuwa miongoni mwa waja wetu walioamini kweli kweli.
Tena tukambashiria kumzaa Ishaka mtoto wake wa pili.
Wa pili.
Kwa hivyo haya mambo ya kumchinja Ismail na kuchinja yule mnyama yalifanyika kabla ya Ishaka kuzaliwa.
Alafu
Kwa hivyo hapa Qur'an inatuambia katika 112, tena tukambashiria kumzaa Ishaka mtoto wake wa pili, miongoni nabii miongoni mwa watu wema kabisa. Kwa hivyo ili pia wasiokuwa Waislamu waweze kujua kwamba sisi hatuna vita na Ishaka.
Hatuna vita na Isaka.
Qur'ani na msifu alikuwa miongoni mwa watu wema kabisa, tena nabii wa Mwenyezi Mungu.
Wema tena nabii. Alafu kidogo hapa hili la kuchinjwa Ismaili, ukiangalia katika uzao wa Ismaili kaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tukifuata historia tena nyuma yake tunakuta baba yake ambaye ni Abdala wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikombolewa na ngamia wangapi?
Sallallahu alaihi wasallam.
100. Kwa sababu yule aliweka nadhiri kumchinja nani? Mtoto. Kwa hiyo kama Abdala angechinjwa tungekuwa na mtume.
Tusingekuwa na mtume. Inaendelea kusema hivi 113 nasema tukambarikia yeye na Ishaka, na katika kizazi chao walitokea watendao mema na wanaodhulumu nafsi zao waziwazi.
Sijui unanielewa?
Narudia tena, na tukambarikia yeye na Ishaka, na katika kizazi chao walitokea watendao mema na wanaodhulumu nafsi zao waziwazi.
Ndio. Wapo wawili, wema
Watu aina ngapi? Katika kizazi chao kulitokea watu aina ngapi?
mbili, na wanaodhulumu nafsi zao,
Kuna wale watendao mema na wengine wanaodhulumu. Watendao mema ni wale waliofuata Uislamu, na wanaodhulumu nafsi zao ni kama wale waliofuata Uyahudi na Ukristo na ibada zingine ama dini zingine za kujitungia.
na wale wanaodhulumu Yahudi na Ukristo. Naam.
Ukisoma katika 3:67 Qur'ani inasema Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo, bali alikuwa ni Muislamu mnyenyekevu, hakuwa miongoni mwa washirikina.
Kevu washirikina. Washirikina nini tatizo?
Kwa hivyo Sheikh Yusuf, kabla tujamaliza, sio vibaya tukiweza kuwakumbusha ndugu zetu Waislamu kuhusiana na mradi wa ujenzi ambao tunatamani sana uishe ili tuende kwingine tukaendelee na kazi nyingine ya dawa.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Hapa tuko bado katika compound ya msikiti, na mawe yaliyoko nyuma yetu bila shaka ni mawe ambayo yanatakiwa kutengeneza parking, lakini mpaka sasa hivi yamekaa hivyo kwa kuwa tulikuwa tunashughulika na nyumba ya mwalimu ya imamu
Ndio. Naam, naam.
mpaka ikamilike ndio tuweze kuomba nguvu zingine za kutengeneza parking.
Parking.
Tulipata ahadi wengine labda Mwenyezi Mungu hakuwajalia, na bado tuna imani kwamba Mwenyezi Mungu atawajalia. Au wengine ambao huenda leo watakuwa ni siku ya kwanza kuona hii video wajue kwamba kunahitajika haya mawe yatandikwe hapa vizuri, yapasuliwe, yashindiliwe hapa, ili hata siku ya kufungua msikiti kuwe na parking, na pia inaweza kuwa ni sehemu pia Waislamu wakijaa msikitini wanaweza kuswalia hapa nje.
Naam, naam, naam. Sema wakaswali Idi hapo.
Na jambo lingine ni kwamba tunashukuru Mwenyezi Mungu, nyumba ya imamu imeweza kukamilika, na hivi sasa tunazungumza hivi inawekwa floor kwa balcony ndani, alhamdulillah,
Naam. Kumepakwa rangi, umeme, maji.
umeme, maji, sijui nini, hakuna kitu kimebaki, ni floor tu ya nje ikauke pale kwenye ngazi, imamu na manguo zake na mizigo yake na watu na watoto
Hakuna kitu kimebaki, kimebaki tu ikauke, ndani kuoshwe, ndani. Ndani. Na watu na familia yake.
na familia yake. Alhamdulillah. Pia tunashukuru sana kwa, unajua asiweza kumshukuru mwanadamu, pia aweze kumshukuru na Mwenyezi Mungu.
Lakini huwezi kumshukuru hata Mwenyezi Mungu.
Tunashukuru ndugu zetu Waislamu wote ambao wameweza kuchangia katika
Wallahi. Kwa kila njia wallahi.
kila njia tangu tulipoanza ujenzi wa msikiti huu, na pia kuna msikiti mwingine tulianzisha huko sehemu za Western, sehemu inaitwa Lugulu.
Naam.
Inshallah pia unaweza kuona hiyo picha hapo inshallah. Mzee Yusuf anachimba msingi akiwa na Ustadh Ramadhani Kuria hapo, wanachimba ule msingi, na wazee waliokuwa wameritadi zamani, kwa kuwa msikiti uliachiliwa ukabomoka, tukawarudisha inshallah kwa idhini ya nani?
Naam. Bwana wakaru ya Allah.
Sio kwa nguvu zetu wala ujanja wetu, kwa kuwa sisi kazi yetu ni kuongea, sana sana ni kuongea maneno ya dini.
Kwa idhini ya Allah.
Basi kwa hidaya ya Mwenyezi Mungu yanaingia katika nyoyo za watu, na wanafanya nini?
Naam. Naam.
Wanarudi katika njia sawa.
Alafu tena Ustadh Ramadhani usisahau Ndo imamu wetu ndo tayari anangoja tu siku mbili tatu hivi kukauka kauka hapa nje, harufu ya rangi ishe, aingie. Lakini huku nje, Allahu Akbar, rangi ndo hakuna rangi nje.
Kwa kweli nyumba nzima kuanzia juu kwa imamu kuja mpaka sehemu ya toilets, rangi upande wa nje rangi hamna.
Upande wa nje hamna.
Kwa hivyo kama kuna mtu ameguswa, unaweza ukatembea hapa, tukupeleke hadi dukani, tukuonyesha pahali huwa tunachukua vitu vyetu, tuchukulie rangi, tulipie mfanyakazi wa kupaka rangi, nyumba iweze kupakwa rangi ili tuweze inshallah kutengeneza.
Basi. Naam.
Hatuwezi kuanza hapa kabla ya kumalizana na nyumba ya imamu.
Na nyumba ya imamu upande wa nje.
Tumalizane na msikiti alhamdulillah, jengo la nyumba ya imamu likamilike, tuweze kutengeneza parking, tuweke ukuta wetu, sisi tuseme alhamdulillah.
Naam. Ukuta, maana kuna vijibwa wanaharibu mazingira humu ndani.
Kila siku wallahi
Kila siku tukiamka tunaanza kuzoa nini kwanza.
mpaka nje ya msikiti utakuta mzigo umewekwa hapo.
Naam.
Sasa utamuuliza nani?
Utauliza nani na vyumba vinatoka mtaani vinakuja na vina ruhusa ya kuingia kwa sababu hakujawekwa ukuta.
Kwa hivyo hakuna. Na vile vile faida nyingine ya kuweka ukuta ni kulinda ardhi ya msikiti.
Naam.
Maana usishangae baada ya miaka kama isiposhughulikiwa vizuri, kuna misikiti mingi imepoteza ardhi kwa kuwa hakuna mtu alishughulika na kuweka mipaka ile.
Naam.
Makanisa mengi utakuta amezungusha ukuta, hata kama ni shamba ni la nani ni eka 100, wataweka ukuta wa mawe.
Wanaanzaga na fence. Eka 100 wamao mpaka wazungushe wote.
Lakini sasa huu wetu ni mdogo tu, tunahitaji mawe takriban 3,200, tupate na simiti zetu kama 300 na mchanga kama gari ngapi?
Naam. 300 hivi khalas. Naam. Kama tatu zinatosha.
Nafikiri hata gari 3 zinatosha. Tuweze kuweka ukuta huo, upatikane gate. Tena ni vizuri akipatikana Muislamu mmoja aseme gate nalipia, kazi inakuwa rahisi.
Mchanga lori tatu ni mimi, mwingine aseme mawe ni mimi.
Ni mimi, maana sasa hivi tuko kwenye program ya kutoka nje kwa ajili ya mihadhara. Mihadhara sasa hivi inafanyika fanyika, pamoja na kuwa mambo yamekuwa magumu kwa ajili ya kutokana na janga la COVID-19, lakini alhamdulillah kazi inaendelea, mihadhara inafanyika, japokuwa kaunti hazifanani.
Naam.
Kuna kwingine wanaruhusu mfanye, kwingine hairuhusiwi. Kwa hivyo kwa kuwa hairuhusiwi sana sana kutravel ama kutoka hapa kwenda pale, dawa yetu tunaifanyia hapa hapa online, na inshallah kama hujaweza kusubscribe, kusubscribe ni free of charge, bure bila malipo. Unaenda tu pale, kuna maandishi mekundu pale imeandikwa subscribe, unabofya tu chang, kisha unakuta kuna alama ya kengele, weka notification ili tukiweka video itakuletea message, kuna video mpya imewekwa.
Bas. Imewekwa.
Lakini ukiwa hujasubscribe, tunaweza tukaweka leo ukakuta labda baada ya miezi miwili ukifikiria ni ya leo.
Ukifikiria ni ya leo.
Kwa hivyo ni vizuri kusubscribe, na vile vile utakuwa umesaidia kundi letu kueneza dawa kwa wale wasiokuwa Waislamu, na wengi alhamdulillah wanasilimu. Nyinyi ni mashahidi na hawa wote ni ndugu zenu, pia tushirikiane katika kuwaangalia.
Naam.
Mengi yanaweza kuwa sumu, machache akawa ni sukari. Kwa hivyo nisizidishe, niseme nini?
Naam, naam.
Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tubu alaik. Wabarakatuh.
Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu akbar, Allah, Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Dini ilokuja kuleta amani, kuwafunza waja wawe na iman, wapate faulu hapa dunia na akhera pia.
Wangie pepon na akhera pia, wangie pepon. Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Haki kuinua kwa wote kiram, bila kubagua hilo ni haram, bila kubagua hilo ni haram.
Sasa nilikuwa ninataka nifunzwe kwanza ndio nielewe Kiislamu na hatimaye sasa nisilimishwe. Lakini sasa inatakiwa nisilimishwe kabla sijaingia msikitini nielewe maana ya Uislamu.
Baba Babangwe.
Langu ni hayo.
Wanasihi wote madhalim.
Ujumbe wa dini ya Uislamu ni kuwa nasihi wote madhalim.
Waache dhuluma, kesho ni dhalam, siku ya Kiyama.